Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is passive voice, tense number 5, past continuous tense. Negative form, mfumo wa kukanusha au wa kukataa. The previous lesson was passive form, mfumo wa maelezo. Tuliangalia jinsi ya kusema nilikuwa ninafanyiwa kitu fulani, nilikuwa nafundishwa, nilikuwa naelekezwa. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani. Passive voice, topic ni passive voice, kauli tendewa. Nilikuwa sifanyiwi kitu fulani, nilikuwa sielekezwi, nilikuwa sifundishwi, nilikuwa sifanyiwi kitu fulani. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani, let's dive in lesson. Passive voice, tense number 5, past continuous tense, right? This one is negative, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Active voice huwa inaleta maana jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani, nilikuwa sifanyi kitu fulani, right? Nilikuwa sifanyi kitu fulani. So tunatengeneza sentence katika active voice, jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani kwa kuanza na personal pronouns or noun, then was or were. I and it we use without was, you and they we use without were, and then we add not ili kutengeneza sentence ya kukanusha. We change an affirmative sentence into negative by the not, right? Tunaongeza pale not, inakuwa umekataa au kukanusha. I was not, he was not, she was not, it was not. Ili kukamilisha jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani. Active voice, we take a verb from continuous verb. I was not coming, he was not doing anything, he was not teaching. This one is question from mfumo wa maswali. Huwa tunatengeneza sentensi ya maswali, jinsi ya kusema je, ulikuwa, je, nilikuwa sifanyi kitu fulani, je, ulikuwa ufanyi kitu fulani, kwa kuanza na was or were. I and it, we start with the word was, you and they, we start with the were, and then we are not here, right? Was not I, was not he, was not she, was not it, right? Were not you, were not we, were not they. Then we take a verb from continuous verb. Wasn't I coming? Weren't you learning English? Je, ulikuwa hujifunzi Kiingereza? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani, na question zake jinsi ya kuuliza je, ulikuwa hufanyi kitu fulani. So now passive voice, right? Jinsi ya kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani. So kama unataka kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani, nilikuwa sielekezwi, nilikuwa sifahamishwi, nilikuwa sifundishwi, use this way. I and it, we start, we use it with the word was, you and they, we use it with the word were, then we are not, right? I was not, he was not, she was not, you and they were. You are not, we were not, they were not. Then we take a word being. I was not being, you were not being, we were not being, right? And then we take a verb from passive participle verb, kauli tendewa, sio zote katika passive voice, tense katika passive voice, vitendo vinatoka katika past participle verb. I was not being taught, sikuwa nafundishwa. We were not being informed, hatukuwa tunafahamishwa. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani katika lugha ya Kiingereza, right? So this one is question form, jinsi ya kutengeneza maswali kama unataka kuuliza swali. Je, ulikuwa ufanyiwi kitu fulani? Je, ulikuwa ufundishwi? Je, ulikuwa auelekezwi? Use this way. I and it, we start with the was, you and they, we start with the were, then not. So we say was not I, was not he, was not she, was not it, were not you and they, were not we. Then we add the word being, right? Wasn't I being, wasn't he being, wasn't she being, weren't you being, weren't they being. Then we take verb from past participle verb. Tutakuwa tumetengeneza swali kikamilifu. So we say wasn't I being told, right? Weren't you being sent? Je, ulikuwa mpelekwi to town, kuelekea mjini? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilikuwa sifanyiwi kitu fulani, na maswali yake jinsi ya kuuliza je, ulikuwa mfanyiwi kitu fulani, right? So now let's look examples, right? Number one. Most students weren't being taught well at evening shift, right? Wanafunzi wengi walikuwa wafundishwi vizuri katika kipindi cha jioni. Katika kipindi cha jioni wanafunzi wengi walikuwa wafundishwi vizuri. The question, weren't studies being attended well by the teacher, right? Je, masomo yalikuwa hahudhurishwi au hayafundishwi vizuri na mwalimu? Yes, they weren't. Ndio, alikuwa afundishwi vizuri na mwalimu. No, they were. Hapana, alikuwa anafundishwa vizuri. Number two, right? Other students weren't being educated to respect adults, right? Wanafunzi wengine, watoto wengine walikuwa hawaelimishwi kuwaheshimu watu wazima.
Kuheshimu watu wazima. The question, were others children being educated to respect others? Je, watoto wengine walikuwa waelekezwi, walikuwa hawaelimishwi kuheshimu wengine? Yes, they weren't. Ndio walikuwa waelimishwi. No, they were. Hapana, walikuwa wanaelimishwa. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice, you know how to speak and write. Don't miss next lesson. The next lesson will be tense number 6, which will be past perfect tense, right? Tutakuja kujifunza jinsi ya kusema nilikuwa nimeelekezwa, nilikuwa nimefundishwa, nilikuwa nimefanyiwa kitu fulani. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.